Utapata aje spouse basi kama itapitia?
Si wanaangaliananga tu hivi, anaona wewe ni dem, mimi ni chali, sawa.
Na ulijua aje?
Ninakulike na unanilike, so tunaweza
Si tuende.
Tuna like yana.
ingia.
Si tuende.
Eh?
Rada wase, karibuni Teens Vibe. Leo tuna discuss kuhusu relationships na breakups. Hapa tuko na ma-expert wenye watatu take through that topic. Tunaelewa mayouth wengi huko nje na mateenager mapitia hii kitu na mtu haichukuliangi vizuri.
Mimi acha tu mimi nikuambie tu kitu moja. Kutoka nizaliwe nilijua story ya kukatiwa I think class 5 6.
Hata zile za class 2 za kuenjoy watu.
Hadi hizo kutoka saa hadi saa ndo nimeona hadi zikiwa moto moto, lakini mimi sijawahi kuwa hapo hadi mimi we.
Kimata kabarua.
Ah.
Eh?
Kuna kitu ilitumwa.
No, tuambie hiyo ilitoka
Mimi hadi sikushughulika, nilikuwa tu ni kama Raima.
wapi?
Nilijua tu.
Class?
Vene class 4.
Uh-huh.
Lakini mi 7 nilikuwa ni kama mi nikafikiria ni ile labda ni venye wanafanyanga.
Welcome note.
Nikaa tradition. Tukafikiria nikaa tradition.
Welcome note.
Haiko na tulips hapo. Haiko na tulips hapo.
Ambayo imetumwa na lipstick.
Ah, hiyo hadi siko hizo story mimi.
Okay.
Siku nilienda mara ngapi?
Wewe ushai nini heartbreak mtu?
Ai. Sija nishawahi hata mimi.
Be honest.
Hata mimi nishawahi.
Ukiwa high school ama?
Kiwa kule. Ndio niko na wawai. Nakupenda hata wewe. Jipange. Hata wewe kaa ngumu. I don't know whether you guys have any physical reactions when it comes to heartbreak.
Mimi sijai heartbreakiwa venye nimewaambia kwa relationship ya dating. But when it comes to friends, my hey, kama hiyo ndio heartbreak, I know what it means. The people you trust ama you love the most.
Hao ndo wanakujanga
Imagine hao ndio uko hurt.
Hao ndio ukuhatu.
kukuvunja.
Wanasemanga under the right circumstances anyone can betray you.
Hao ndio uko hurt.
Anyone. Ba ilikuwa malipisho ya venye ulikuwa unafanyia watu.
Inajirudia.
Yajirudia na marafiki.
Really? Unajua vile nilisikia alafu mnaniambia ati nikulipisha.
Na hivyo ndio vile watu wali heartbreak walikuwa wanasikia.
Inakuanga uchungu.
Hata mimi nimekuwa hapo. Mahali pa heartbreak. Hii maneno inauma. Mimi sitawaficha, hii maneno inauma.
What about you, Tunisha? What do you understand by heartbreak?
Mimi sijui. 'Cause, okay, for me sijai.
You experience, so you can.
Sijai. So siwezi enda deep into it. Lakini
Have you ever, of which ukinidanganya tu nitajua, ushai heartbreak mtu? Niko hapa sasa.
yeah, once one.
Heartbreak ni kama tu loss. And a loss is a loss. Unaona kama venye naweza na kupiga deal mahali nichomwe vidole ama nirushwe, unanipata? And so the difference yenye inaletaga mtu sasa hapo ndio unakuwa different from the others ni how do you deal with it. And hapa ndipo unapataga so many people, they either sink into bad behavior, all right? They either go bad behavior.
What do you mean by bad behavior?
What I mean by bad behavior is something that it is not acceptable. For instance, if I go into heartbreak and then I tend to cause harm in my circle of friends, then mostly I avoid things that we used to do together. That's a symptom that you are going through a depressive state. And now that's where now help inafaa kukuja. You don't sink into it thinking, because mostly you kuambianga you are alone, or they don't hate, or they hate you. My mom hates me, or you are angry.
Ama you are ugly.
Kwanza nilikuwa nasikianga mimi nikisikia tu kelele kwanza ikifika.
Kwanza
Nilikuwa nasikia tu hivi mtu akipiga kelele nasikia kama naweza toa nipige.
Oh.
kelele.
Yeah, tushajua.
Unaona?
Kelele ilikuwa inanisumbua.
Unakaa sisi tunakukosea.
Mimi nilikuwa naona kama kila mtu ananikosea by the way.
Tushajua.
Haya, kuna wengine nao unapataga they are angry throughout. Unajua kuna, in fact hata si angry, ni rage. Yaani tu ume jam tu throughout. Tini nakwambia tini ni aje, niletee maji.
Ah, huwezi jiendea.
Huwezi jiendea hata wewe. Yaani it's like that.
Ah, unisumbua.
A small trigger, you are.
But now unapataga now when you realize uko hivo, it's important you get help, especially you as younger people. Number two, if you can be able to get to have a coping, maybe you can take something and write, get something and write about what your thoughts are, how you're feeling. And then when you're that angry again, if it's mom who made you become angry, ukishajipima uone, by the way, nimeshuka chini kidogo, take time with her. "Mom, can I have a word with you?" Or "Tini, can I have a word with you?" And then hiyo sasa katika hiyo hali you can be able now to express yourself. Number two, label your emotions. Know how to label: I'm feeling sad, I'm hurt. It tends to you own it up, because number one healing process ni ya ku own it up. Yes, I am this, I'm feeling this way, I'm feeling I don't love myself, I don't like myself because of this, I don't like women because of this, but with your help I'm able now to move forward. And when they come to you, please, at all cost, for the parents, please give them a listening ear, because it is so important. Skiza mtu Tini, skiza mtu Kim, mwambie, "Hey, what's up?" And those courteous words, "Please, thank you, I'm sorry," they go a long way in helping someone to heal. All right, maybe some kama sasa, maybe you might be asking what happens to the other person. All right, huyo wachana na yeye because hayuko hapa. The most important person is you at first. If they come and apologize, well and good, but don't put a block. Again, itakosa ufanye nini? You feel hurtful. So for me, I think I look at it that way as for the first step. Yeah, I think I can leave it at that as per now.
What about you get, you know, people are different.
Yeah.
Unaweza pata kuna ule akiheartbreakiwa ana shut when it comes to ladies.
Yeah.
And then kuna wale wa immediately after uko heartbroken, next relationship.
Yeah, but that's a very good question. That's a very good observation. Yes, that is the most, I can say, mistake we make. Jumping into a relationship.
Especially men.
Yes. And unapataga unaendanga huko juu ya kuheal. In fact, unaendanga huko juu ya love. You go there to go and heal. And normally we call them rebound. Unapata na come kukupour out venye na feel, in the process unanipenda. Haya, nikishapona na kuacha. So you see? Issue na relationship, it's part of us. I'll keep on repeating this again and again. Unaona mtu mwenye ako kwa age bracket ya 18 to 35, hiyo stage kuna stage, it's called intimacy versus isolation. Hii stage, Alice, ni stage ya kutafuta nitapenda nani hivi.
Macho ziko tu hivi.
Ziko tu hivi.
Naona uchacha ati ya
Eh? Unapata mtu like unapata mkienda maybe gathering meetings, weddings, funerals, utaspot, na huyu ni Tini by the way.
Wedding, wedding.
Unaona? Ama ni spot, wow, Eugene ana nywele ingine, eh?
Ai, bwana. Vitu nyinyi hata sionangi akijienda.
Huyu jamaa, unacheki? And that is it's a natural, yes, umeweza.
Mimi si mniambie tu kuna huko mahali msikie nikienda.
Ni natural? Yes. Because unapata mtu mwenye atakosa kunavigate hiyo stage ya intimacy, life yake yote hu live in isolation kama hajui how to go about it. And so because of that need ya kupenda na kupendwa, especially for men ni kupenda and for women ni kupendwa, it's a natural instinct. So unapataga because of that need, usipokuwa kitu ikienda mrama, whereby now we have breakups in that stage. One of the things or some elements that will cause you to affect you, or rather vitu kama personality.
It doesn't mean kwa sababu kuna personality yako huta tafuta help. It's always good kutafuta help.
So that unaweza fikiria ni wewe peke yako unapitianga hizi vitu, unapata hia. Kumbe hata tu mimi hata hakuna kitu nimeona.
Yangu ni shadow.
Yangu ni shadow. Hizi vitu huongelelewa by the way, na zina cause hizi, na sometimes hata sometimes na think unaona hii design ya sometimes kwa sababu hutaki kukataliwa, kama ni tini hataki kukataliwa. So huyu akimjaribu kumwambia, chale akijaribu kumwambia nitakuacha usipofanya hivi nitakuacha. So you see at the end of the day akiwa teenager, kwa sababu ya kukosa knowledge, utaenda no,
Uende.
Si watu wanakuwa na attitude mbaya.
utasema siuende kama unampenda.
Oh.
Kama unampenda, nani anakuwa na attitude mbaya?
Oh, watu wamecheza na watu nasikia si uende kwanza.
No, wacha tu assume. Wacha tu assume chajini.
Kanyaga.
Kanyaga kubwa kubwa ukiishia. Wacha tuseme unampenda.
Oji nilikuwa nangojea.
Hiyo moment yako inafikanga ya you love someone. Maybe amekwambia let's have
Those things.
sex. And then now wewe useme akijaribu kukwambia tu atakuacha aende sijui nani. My friend, you'll give in.
Kuja, kuja, kuja.
So ndio nakwambia it's always good kuuliza, kwa sababu someone who cannot wait for me, kanyaga nini?
Lami.
Enda.
Kubwa kubwa ukifanya nini?
Kienda kwenyu.
Ukienda kwenyu. Tamaa jogu.
Eh?
Uthiite.
I don't know whether you guys have any questions to ask up to that point.
Yeah, mimi niko nayo. Mine ni kwa personality. Personality venye sasa venye mtu anashikilia hiyo sasa tuseme ni grudge ama hiyo story ya heartbreak.
Yeah.
Venye unataka kuitoa, yes, hata kama ni kwa parent, yes, ulitoa hiyo anger kwa parent, but unataka kuapologize after baadaye ushajua kuna kitu nilifanya mbaya and I want to correct it. So if so, let's say personality yangu ni niandike barua nikuachie kwa meza ukienda kazi, mi nirudi juu.
Nakosa kusoma.
Acha kwa meza itasomwa. Acha pale kwa kiti ya mlango.
Nakosa kusoma.
Sa seme tu yes, ataangalia, oh, everything is, aone, aisome, alafu aende
Ama hapo kwa paindo.
Maji ya bonde.
akijua labda baadaye nitamkujia la, but yes, atarudi na bado atanipata huko juu, aende kuknock, sitamjibu juu mi najua ashajua na labda ashajiambia pole. Can it hiyo tu kutumia hiyo barua na kosa kumuongelesha in person inaweza cure hiyo grudge yenye ulikuwa nayo na yeye ama?
Huu ni mtu saa zote mkipatana, as in, sasa nitasemaje? As in, nikaa nataka mrudiane in a way.
It died.
No, listen.
A natural death.
Before the question, wait a minute.
Died.
Concerned person here. Tinisha. Jabi. Me, I thought you are friends.
Friends tulikuwa.
Friends because no, wacha niongee my friend, my daughter. Unaona venye sasa wazazi sisi ukuanga, I don't ignorant. Nilikuwa na think kwa sababu you are going maybe ni same church ama they are going to the same school ama they are going the same. Now you assume because mi na mama yake we are friends, ama mtoto hata ndio amefanya mkuwe friends, you assume they are friends. Na ukijaribu kuuliza unaambiwa aje?
No.
No, we are just friends. We're just friends, We are just friends.
We're just friends. Kidogo kidogo hapo unasikia ukiitwa my son, my
Kumbe saa hizi
My son, my
son.
wamejibeba.
daughter.
Mimi nasikia tu huko umeitwa my son.
But it's not bad.
Nashindwa
You have to start somewhere.
At least unajua for me, at least najua
rada, mimi ni son yako.
You have to start somewhere.
nimepitia. Siwezi sema ati nikifika miaka zingine siwezi sema ati sikupitia hapa.
25, 30.
So mi swali yangu ni, huu ni mtu kuna time, okay, kuna time ashai kuja akaniambia alikuwa na huyu msichana, lakini
Msichana akamfanya hivi.
msichana si muunderstanding. Kwanza hiyo ni time alikuwa na form 4. So ni ule msichana anamwambia, okay, alikuwa anashindanga akiambia dem, mi kwanza acha nisome tutaongea baadaye, dem asikii.
Oh yes.
Sasa yeye ananikujia mimi kuniuliza afanye nini. Sasa na mimi namuuliza, how will I know?
Kajora.
Alafu sasa every time mnaenda kuachana nakwambia I regret why you left. Vitu kaa hizo. Sasa mtu kaa huyo utafanyia nini?
Good question.
Awakajora. Awakajora, I have a question. Swali iko hivi. As in, mliachana, yes, si ndio? Yes, because of the problem was not on my side, the problem was on the other side. Yes, that person yes, you might have been doing it. Lakini labda yeye hata hakuwa, ha?
You not.
No, you might si mna date. Oh.
Oh, you're doing it.
Sasa parables.
You can do it. Mpaka mimi.
Parable. So,
Baba nani?
Baba nani? We.
Tena kusifanya hapa niite shosho nani?
Hata kama Yesu
No.
So sasa huyu mzee tuliachana, yes, si ndio?
aliongea in parables, fichua.
And then tuseme tulia, like after that mi option yangu ilikuwa kumblock, and then after kuongeleshwa ongeleshwa nikaona wacha tu ni unblock, wacha tu ni unblock. And then sasa huyu mzee anaanza kukujulia mahali hali hivi nini nini, and then this person sasa, oh, mi nashindwa, is this person, huyu jamaa ufai, unafaa kuwa unaongea na yeye kweli ama ufai? Ni kama yeye akiwa ameboeka tu ndio anajua kunitafuta, ama saa zile amenyamaziwa na nauka ndio anajua kunitafuta. Unapata labda amekutext asubuhi na wewe ulilala unaamka saa 6. So mi si understand. So how am I supposed to go about it? Kwa sababu sasa nilichukua tena option nyingine after nili notice hizo maneno.
Option gani?
Nilimblock tena.
Oh my God.
Ako na PhD kwa kublock.
The better option.
Better option.
And so if I may start with one for Eugene, blocking or unblocking a person, it depends on how you look at it. There are people that block you on the phone, but they don't block you at the heart. So utani block kwa simu, but still my heart is attached to you. So how do you deal with attachments of such magnitudes? And number one is to clearly understand what you are made of, or rather who you are at first. And to understand that emotional attachment is not like a switch on, switch off kind of button. It takes time for you to heal. It takes time for you to go through it. And the best important way to handle it ni ati, in as much as you're feeling the way you're feeling, it's important to have a support system. It can be internally, whereby now you yourself unapata kuangalia vitu, how do I deal with it, how do I talk about it, how do I internalize it, how do I cope up with it, all right? And through that now, kumbuka haitaisha pap, it will be like a gradual kind of process, because ilikuwa ni attachment, so ni kitu imetoanishwa, una get, so it will take time to heal. But don't feel sad about it, because it's very brave of you to share about it. Hata sana sana kwa your fellow nini, kwa your fellow peers. It's a brave move that you've done, and I'm sure that it's one step to get you to healing. Maybe if I go to Tinisha, who shared about this mama who constantly talks to her, calling her my daughter and all that. It tells you that you had a very positive relationship when it came to the yeah, even the parents, they loved you.
Even the parents.
They were thankful that, hey, at last tumepata our daughter. But now come again now to telling them how to now stop not really calling you my daughter with the notion ya kusema you're still having a hope for me to marry your son or your daughter.
So sometimes it's always good to tell teenager, don't assume. Don't assume.
Good. Yeah.
Because someone may call me daughter. We una think, hey, ananiita hivyo kwa sababu anataka niolewe na kijana wake, but hata hayuko hapo. Maybe yeye anajua you are friends.
Yes.
So don't just assume because they are calling you daughters. Even maybe they don't know. Like me, the way I was shocked. So maybe even me, yes, hata mi nitamuita son.
Wala.
Sikuwa nafikiria I'm calling son because namjua kaa son ni age ya nani.
True. True. True.
Sikuwa najua there was something.
Kim, when you know, every family has their own way of communication. Okay? And for one to be healed of a particular issue, one needs to express that he wants to be well about it. If your mom, you share the same personality, whereby even her anaandikanga nini barua na kuachia hapo. So it tells you a lot that in families we have functional families and we have dysfunctional families.
And one of the challenges that we have when it comes to personalities, because most of the personalities we have, we derived them from our families. You can write it, yes, sawa, but what is the main intention? Who has the issue here? It is you who is hurting. And so proper communication when it comes to verbal is very important. Come talk to them. I mean, if you talk to them, what do you stand to lose? Will it make you a lesser king, or make you sasa wewe utakuwa mwanaume, utakuwa something else? No. So that ability of you taking initiative and you become different from even the rest.
Kuna teenagers wako pale nje wana go through hizo ma heartbreaks, zinaweza kuwa ni wazazi wao, inaweza kuwa ni na sister zao, inaweza kuwa tu ni family members. Wajua heartbreaks sio lazima zikuwe venye kama venye nilikwambia na kwa relationship. Just look at this camera, talk to them.
For the teens who are watching, I appreciate your time. Please seek help, and I'm sure there is so much help outside there for you to live a healthier life and a vibrant one. God bless you.
Thank you very much, my teenagers, and even the counselor, for taking your time. I don't take it for granted. Even teenagers opening up about these things. For me as a mother, I feel so good when they share what they are going through. And for teenagers out there and parents, let me hope mmesaidika na hii discussion yetu. So please.